Wao wenyewe
Wao wenyewe wanasema, wanakwambia bwana Mwalimu Fadlu tunaona kwa sasa hivi kama vile mawazo yake ya kuipushi Simba kuelekea mbele, kama hapa ndo amefika mwisho.
kama kafika mwisho hivi.
Ali Kamwe mwenyewe kasema, unaona hizo lugha zinavyokuwa ngumu hizo. Yaani ukimsikia mtu lakini unamzungumza Clatous Chama ambaye angekuja Yanga kwa Aziz Ki yupo, saizi asingekuwa Black Stars. Yaani ingekuwa ni Chama mtu mweusi kama Mike Finance, lakini wazungu wanakubali kama huu ndo mchezo, ndo goat wa dunia.
Hiyo
Kwa hiyo Simba ushindi wa ugenini wa Simba au wa Yanga ulikuwa unachambuliwa. Wakati Simba anakufa kono la nyani kule. Tuseme timu za Kariakoo hazijaanza vizuri msimu huu kwenye style ya uchezaji, yes.
hazijaanza vizuri.
Ni mdogo mdhaifu kwao kwa level waliofikia.
Dhaifu.
Hii ni standard ambayo washajiwekea. Kama wamejiwekea kwa bahati mbaya, watu waambie bana kama wanacheza hivi ndugu yangu.
Mungu alivyocheza jana,
Simba na Yanga zote zimecheza kama pikipiki iliyokata moto katikati ya mlima. Inavyorudi nyuma inakuwa ina mfumo, lazima uiache uruke pembeni.
mliona goli lake
Kitamara bora, one touch kamba. Una tap into, una tap into Chagamba.
yaani imeguswa tu hiyo, imebadilisha direction ndani.
Wewe unataka control na tani, unaangalia Zimbabwe utafunga.
Wakati jana anacheki mpira, wakati mtani wake Makawila, Mohamed Makawila, Mr. Calling wanacheza, nikakumbuka kuna msemo wako mmoja wa mabasi ya Tanga za fanana, unakumbuka ule?
Kampuni ya mabasi bana, vipi ndugu yangu?
Shwari wema?
Mbona unaanza na kia juu ndugu yangu?
Niona ile za fanana nikakumbuka.
Timu za Kariakoo zinapita kwenye kipindi kigumu.
Ila malengo.
Huo ndio kweli.
Shwari lakini objective football
Objective hii inazungumzwa, yani objective bwana. Objective inakuja pale ambako biliani zikawa hazipatikani bwana.
ndio inabadilisha inaitwa object.
Ndio inakuwa hata ugali chakula yani misemo migumu migumu inakuja pale timu inapokuwa haijacheza vizuri kama vile watu walitegemea kuiona.
Ndio.
Unajua Chagamba, ukweli tuseme timu za Kariakoo hazijaanza vizuri msimu huu kwenye style ya uchezaji, yes.
Hazijaanza vizuri.
Kwa hiyo sio matokeo.
Sio matokeo.
Hamna mtu ambaye amesema kuna timu ipata matokeo mabaya. Yanga mpata matokeo mazuri, goli tatu ni nyingi. Simba mpata matokeo jana goli moja ugenini. Ukiliangalia goli moja na kile kinachohitajika kwenye kusogea hatua inayofuata ni jingi. Ukienda kwa Black Stars wamepata ushindi wa goli moja, Azam goli mbili. Yaani kiufupi kwamba pale unapokuja sasa kuanalyze aina ya uchezaji na timu mpaka kupata matokeo ndio shida inapoanza. Ndio hapo sasa watu wanapoanza. Mwingine anakuambia timu imeshinda, unasemaje timu imecheza vibaya wakati imeshinda goli tatu?
Kupishana
Timu inacheza vibaya imeshinda ugenini. Kwa hiyo ni mitazamo ambayo kila mtu anafikiria kile ambacho yeye anaona ni sahihi kwake, na hatukatazani kutofautiana misimamo.
ni sahihi kwake.
Mimi nisema mitazamo, maana hii ndio burudani yenyewe. Hatuwezi sisi dunia nzima tukawa tuna mitazamo kama vile anasema wengine kuna Mungu, wengine anasema hakuna Mungu.
Kila mmoja anaabudu anachokijua yeye.
Wengine Ukristo, wengine Uislamu. Wengine anasema Ukristo na Uislamu zote sio dini, hakuna cha kuabudu, sisi tupo tu.
Dini yao.
Sasa kwa hiyo ni mitazamo, kila mtu anakuwa ana dalili zake. Yes, ukimfuata mtu ambaye yeye anaamini timu ikishinda haina madhaifu atakupa dalili. Ukimfuata mtu ambaye timu inaweza ikashinda lakini akaanalyze madhaifu ambayo kayaona yeye kimfumo, pia atakuwa na dalili. Kwa hiyo sisi wote tunafikiria kujenga kitu kimoja ambacho ni mpira, na hii mijadala ndio inaleta ladha mchezo wenyewe, sababu mpira sio kama pool table, lazima mijadala iwepo.
Dakika 90 za Simba jana, goli moja, anapata ushindi ugenini. Kwako umezionaje?
Mimi nafikiri ndio kama nilivyotangulia kusummarize, ni kimepatikana kile ambacho kinahitajika kwenye mpira wa miguu, hilo hakuna mtu ambaye atakaibisha. Lakini ukiangalia ina performance ambayo Simba ameitoa, hata mashabiki wenyewe wa Simba wengi ambao nilikaa nao jana kibandaumiza pale, wamekuwa na mitazamo tofauti juu ya timu yao kwenye aina ya uchezaji. Yes, kuna wengine wamefika mbali pia wakisema kuwa mawazo ya Mwalimu Fadlu amefika mwisho sasa, hata hapa ndo mwisho, kwa hiyo hata akitupisha hakuna shida.
Labda pale ndio mwisho, hakuna kitakachoongezeka.
Yaani baada ya tetesi za siku mbili tatu za kwa mwalimu hata kuondoka jana, manake wamekuja kuungana nazo watu wanasema kama ikiwezekana hata tungepata tu changamoto mpya kwa mwalimu tulionaye, tunaona kama hiki ambacho anakitoa ndio kitu cha Kariakoo bwana, ndio kitu cha mwisho ambacho yeye anaweza kukifanya kwenye timu.
Watu wameungana naye jana.
Kwa hiyo mengine manake nafikiri tutoe tu tena nafasi ya kuzipa tu muda, hakuna kitu kingine ambacho tunaweza kukifanya sasa hivi.
Ndio.
Yes, ukishatoa kama vitangulia kusema, ukishatoa angalizo kwenye timu yangu, kwenye timu zingine maana yake tutazungumza kile ambacho nimekiona. Hata mashabiki sio wanasema Chagamba, wao wenyewe wanasema, wanakwambia bwana Mwalimu Fadlu tunaona kwa sasa hivi kama vile mawazo yake ya kuipushi Simba kuelekea mbele, kama hapa ndo amefika mwisho.
Wao wenyewe kama kafika mwisho hivi.
Kwa hiyo yote kwa yote tunapongeza kupata ushindi, kama vile sisi jana tulitangulia kupata ushindi, na hiki ndio kinachohitajika. Baada ya hapo tutaangalia timu zote mbili zitaangalia kwa hizi timu za Kariakoo zitaangalia hapo zirekebishe, ili kwenye michezo inayofuata ambayo tunaamini ushindani itakuwa na ushindani zaidi, twende tu kwenye style tofauti ambayo na hii tunaicheza, kwa sababu kwenye style kama tutaendelea nayo sioni kama tunaweza kufikia kule ambako mashabiki wengi tunatamani tufike, kwa sababu leo Kwa mfano upande wa Yanga anaweza Elisha akazungumza atakufika makundi, lakini tukiuliza mashabiki wa Yanga 30 hapo natamani timu ifike wapi?
Hawezi kukwambia makundi.
Watakwambia robo. Kwa hiyo unaona huo ni mzigo ambao viongozi wenyewe wanashindwa kutoa, wanasema wanashindwa kusema malengo makubwa kwa ajili ya kuogopa pressure, lakini ukweli ni kwamba timu za Kariakoo, Yanga na Simba, mahitaji makubwa ambayo yanahitajika kwao kwa level waliofikia sasa hivi na standard waliojiwekea katika ushindani wa Afrika, maana yake ni robo. Vinginevyo inakuwa ni kufeli.
Lakini umeiona setup ya goli lenyewe la jana?
Goli niliona pigwa mpira ukaenda pembeni. Ndio mpaka baki Bisawala na tumeaida kwenye kufunga, maana yake sasa ndio tunarudi kule kule, maana ukiona kile unachohitaji upati, basi unafanya kinachowezekana ili mradi wewe ndio ukaokote alama, alafu kingine utakuja kuangalia baadaye mnafanyaje. Kwa hiyo hata wenye Simba anazungumza Chagamba, maana nimerudi nirudie kusema kwamba soka linalochezwa halivutii, lakini matokeo hayajawahi kukosa kuvutia. Matokeo yote ya ushindi duniani yanavutia.
Yanavutia tu.
Kwa hiyo timu zote za Tanzania zimepata matokeo yanayovutia, lakini tuna analyze mchezo sasa, mechi ilikuwa aina gani, wapinzani walikuwa aina gani, timu ilikuwa inafanya setup aina gani, si ndio? Hivi ni vitu ambavyo lazima tuviangalie, kwa sababu huko tunarudi, unaweza siku ukakutana na mpinzani ambaye hautapata nafasi nyingi, hautapata nafasi ya kukaa na mpira mara nyingi, ambao unaweza kufanya urekebishe makosa yako kwa unacheza. Kuna siku ukifanya kosa bang, umekufa. Ukifanya kosa bang. Yaani kama unafanya kosa unaadhibiwa. Makosa manne goli tatu. Tayari unatoka mchezoni, game over.
Mechi imeisha.
Mechi imeisha. Kwa hiyo lazima tuangalie, je, ikitokea hivyo tunafanyaje? Wengine watakwambia ikifika siku hiyo tutabadilika siku hiyo hiyo. Yaani maneno ya kujiwaza katika kama kusema vita ikija tutajitetea tu.
Kujifariji. Alikwambia nani?
Ikishakuja ile bunduki inapigwa Bagamoyo na ina mauku vunguni. Kwa hiyo inakuwa ni maneno tu ambayo yanasema wakati hajatokea matokeo mabaya. Mashabiki wengi wa Tanzania wanasubiri mambo yaharibike, watoke mindandai taifa pale. Ukimpelekea maiki siku hiyo asubuhi unamkana tu 400,000. Sio timu hii. Tulisema kuna mtu Makawila alisema, sasa alisema kati nasema mbona kuunga mkono tukafanya maamuzi.
Ndio.
Unasema saa hizi ni late na hakuna cha kufanya. Kwa hiyo hapa hapa watu wanaweza wakatoa mawazo. Kwa hiyo kila mtu alichobarikiwa kukiona kwenye mpira ana uwezo wa kuelezea na kikawa na faida tu. Sio tuamini kwamba ukisema bwana kuna mtu mmoja juzi aliniambia Ali Kamwe mwenyewe kasema. Unaona hizo lugha zinavyokuwa ngumu hizo? Yaani ukimsikia mtu anakuambia Ahmed Ally mwenyewe kasema Simba imecheza vizuri. Ali Kamwe mwenyewe kasema, tazama hiyo lugha unayoitumia. Yaani mwenyewe kasema, ukimuuliza mwenyewe mwenye nini? Si ndio afisa habari, ndio afisa habari, ndio mwenye nini sasa? Afisa habari si kazi, ndio mwenye nini? Yaani mwenyewe mwenye nini kwamba yeye ndio final say, kwamba yeye akisema tena hakutakiwi mijadala isiwepo tena. Hapana. Wale wana mamlaka ya kama viongozi kuiongoza timu, lakini na wao walitokea humu humu kwenye ushabiki, baadaye wakawa na chama, baadaye ndo wakaenda kwa viongozi. Kwa hiyo mpira nimeuona, matokeo ni mazuri ambayo kwa goli moja ugenini sio baya, lakini bado kuna kitu kinatakiwa kifanyike ili timu iende kacheze vizuri. Uchezaji ambao unaweza ukampa nguvu shabiki, hata kwa leo anakuja Mamelodi au Al Ahly au Raja Casablanca aseme leo kwa Mkapa hatoki mtu. Lakini kama anacheza hivi ndugu yangu, Simba na Yanga zote zimecheza kama pikipiki iliyokata moto katikati ya mlima.
Kwa walivyocheza jana
Inavurudi nyuma inakuwa ina mfumo, lazima uiache uruke pembeni. Yaani hamna jinsi, sio gari lile.
inapokuwa narudi ile haina mfumo tena, kwa sababu nyuma nyuma ni nyuma tu, hakuwezi kukaa mbele.
Huwezi kubakia. Pikipiki haina reverse, yani huwezi kubakia. Lazima utoke kwenye pikipiki uende pembeni. Hiyo lazima. Lazima hiyo. Kwa zimefanikiwa kubeba mizigo kweli, lakini aina wachezaji wake zilivyocheza ni kama pikipiki iliyokata katikati ya mlima afu ikakataa kupanda na mzigo.
Lazima ushuke.
Pop!
Hapo hapo.
Kuna furaha tena, kuna furaha. Yaani unashinda lakini zinakuwa nyingi.
Jana wanakwambia watu wameshikilia roho kuanzia dakika 70.
Watu wanatafuta pila biliani walioni. Unawaelewa Chagamba, unawaelewa. Kwanza na goli lenye ni moja, lakini timu inavyocheza huoni kama mpata goli la pili. Uzuiaji wa timu unakupa wasiwasi. Ni vile tunaona wapinzani kama ungekuwa na finisher mzuri hapa tayari shafungwa. Sasa zile ni mbaya Chagamba. Unakuwa unatoka uwanjani jasho linakutoka afu umeshinda wewe. Unaona sasa? Sasa mpira hautaki kwa hivyo.
Na hujacheza hiyo.
Na yaani wewe hujacheza kwa kwenye kiwanda umiza, mtu kavua shati anajipepea hivi.
Jasho la kutoka.
Sasa unasemaje? Nilikuwa na mamba mmoja jana kaja na singlendi, baadaye kaivua anajipepea namna hii. Zile dakika 15 za mwisho zile muda wote kwa namna hii tu. Yaani maana yake ni mtu anaamini sasa, yani hatari matumaini ya kusema kwa Mkapa atoki mtu, maana yake kwa uhalisia wa watu wanachokiona unaondoka. Umeelewa? Yaani wanaona hii timu kweli kwa Mkapa atoki mtu ndio hivi bana, tutoke na ushindi hapa. Unajua jamaa kisawazisha wanaweza kazuia kwa Mkapa bila bila tukangoka jomo. Kwa hiyo yale yote yanatokamana na nini? Na aina ambayo timu imecheza. Huwezi kupiga mtu mpira mwingi pale mtu akana wasiwasi. Ukipiga mpira mwingi maana kwa sababu tunakuja kumzika tu huko. Kwa hiyo hii minong'ono yote unaosikia ni watu wanaelezea kile walichokiona bana.
Timu ikicheza vizuri tutasema timu imecheza vizuri na imepata matokeo. Timu ikikosa matokeo tunaweza kusema leo bana walipambana, lakini haina opponent aliyokuwa naye, waliocheza naye ni opponent mgumu ambaye anaonekana kwa zidi, lakini hakuna kitu kingine ambacho ungeweza kufanya kwa level ambayo kwa hivi vyote vinaonekana kwenye mpira cha Gamba. Kwa hiyo yote kwa yote tunashukuru timu za Kariakoo zimepata alama tatu kwa sababu ndio kioo cha mpira Tanzania. Manake hata wao Singida na Azam watapata nguvu kwenye mashindano yao. Kama ninavyoamini mimi, hizi timu zao zikachangia kuwapa nguvu Singida na Azam kwenye uchezaji.
Azam anapata magoli mawili, ushindi wa goli mbili akiwa ugenini Sudani, na mpira mwingi umepigwa pale. Mechi umeshuhudia kwanza?
Mimi sifumbi macho cha Gamba.
Yeah.
Mimi sijui kuelezea hapa, mimi siwezi kusomea kilimo nikaenda kuongoza uvuvi. Mimi nakuwa baharini navua, alafu ndo naelezea changu akiwa kwenye mchanga anajificha kujifikia chini. Sielezei vitu vya kubahatisha maana yake.
Ndio.
Taa anapokuwa kwenye bahari anajificha kwa kujifukia chini. Hizo ni za bunju akijitetea anaenda juu anaelea.
Anaenda juu ya reli.
Yaani zote mimi ninaona. Ngisa akataka kujificha anatema wino. Hii si baadaye si na mtu. Kwa hiyo siwezi mimi nikakaa nyumbani nimelala na mamisrati tumepumzika, alafu baadaye nije kuelezea habari za Azam alivyocheza au Simba alivyocheza. Mimi naelezea kile ambacho kitu nimekishuhudia. Kwa hiyo mechi ya Azam nimeiona, ni mechi ambayo pia ukiangalia haikuwa na mvuto sana, lakini kwa Azam nashindwa kutaka awe anacheza kama Yanga kwa sababu hata kwenye ligi Azam kamaliza nafasi ya tatu, sio? Kwa hiyo ukitaka Azam acheze kama Yanga, Azam acheze kama Simba kwenye mashindano ya kimataifa ambayo hajawahi kufika hata robo, hata mara moja, itakuwa ina mashaka kidogo, watu watakuwa na mashaka na wewe kwa sababu Azam tunaizungumza timu ngeni kwenye mashindano ya Afrika.
Ndio.
Kwa Azam na Singida wakishinda kwa aina yoyote ile ni matokeo mazuri kwao na ni kucheza vizuri tu. Kwa Azam na Singida, kwa level ya Azam na Singida na mashindano ya Afrika wanaocheza, wao wakishinda tu wamepatia kwenye kila kitu.
Kwa matokeo yoyote vile na uchezaji yoyote.
Yaani hata kama wakicheza, kwa sababu Azam hakuna opponent mdogo kwa Azam kwenye mashindano ya Afrika.
Ndio.
Opponent anaokutana nao ndio level zake katika mashindano haya, lakini Simba na Yanga wanaweza kupata opponent ambaye ni mdogo mdhaifu kwao kwa level waliofikia.
Ni mdhaifu.
Hii ni standard ambayo washajiwekea. Kama wamejiwekea kwa bahati mbaya, watu waambie bana sisi tumejiwekea kwa kubahatisha. Lakini kama hiki tunachokishuhudia ambayo Simba kashasumbua timu kubwa Afrika hapa, tunaamini kwamba kuna standard ambayo yeye amejiwekea ambayo wakija wapinzani wa kutoka Zambia, wa kutoka Malawi, tunaamini Simba anaweza akamiliki umshindani kwenye mazingira yote ya ndani na nje ya uwanja.
Kashaiweka tayari.
Kwa hiyo Azam wamecheza vizuri, napongeza, mpata matokeo mazuri. Kariakoo ndugu yangu hii rafiki. Interview za Kariakoo. Na nimpongeze rafiki yangu Abdul Karim Popati. Watu wanasubiria akosee hilo asije akasahau. Hiyo ndio asili ya wachambuzi wa Tanzania.
Wamseme.
Maana kile jana kama Azam angefungwa usingesikia stori za Simba kwamba objective football tumecheza na kucheza vizuri.
Wangekufa na Azam
Waandishi wangeanza na Azam kule kule. Lakini kwa Simba na Yanga mtu anakwambia timu ikishapata matokeo hata ukicheza vibaya ila haina matatizo.
kwanza. Ila kwa Azam
Azam angepoteza jana, kesho angepewa airtime ya dakika 20 kujadiliwa kwenye media. Azam sikashinda, subiri kesho uone. Azam kashinda goli 2, kacheza na mpinzani ambaye nasema ni level moja. Tofauti na Simba amecheza na mpinzani ambaye level ya Simba iko juu.
ni dhaifu dhidi yake. Ndio.
Lakini kesho utachambuliwa ushindi wa goli moja wa Simba zaidi kuliko ushindi wa magoli mawili wa Azam.
Unahisi ni kwa nini?
Watu wanatazama followers wanataka nini? Sio mpira wanahitaji nini. Waandishi wengi na wachambuzi wengi, sio wote, wanataka kile ambacho followers wa hizi timu mbili wanataka.
Wanachokitaka.
Sio kile mpira unachohitaji. Kama ni mpira unachohitaji, basi katika hizi mechi nne zilizochezwa hizi, basi kwanza natakiwa ape pongezi Azam na Singida kabla ya Simba na Yanga.
Kwa sababu hawa kwanza ni wageni afu wameshinda ugenini.
Alafu ameshinda ugenini. Hivi fikiria, hebu niambie, wakati Yanga ipo kwenye mazingira kama haya ya kujitafuta hivi, ushindi wa ugenini si ulikuwa unachambuliwa wiki mzima. Ushindi wa ugenini wa Simba au wa Yanga ulikuwa unachambuliwa. Wakati Simba anakufa kono la nyani kule. Ushindi wa kwanza wa makundi wa ugenini alipata Simba, kama sikosei, ulikuwa ni zidi ya Vita, si kama sikosei. Alishinda goli moja.
Saura. Yes, Saura.
Jesaula alishinda ugenini, alipiga goli 3, goli 2 si ugenini bana kushinda. Nazungumza kushinda ugenini. Yaani kitendo cha kushinda ugenini siku tatu hapa ndicho bado wanajadili kwamba mnyama sasa amekwiva, amekwenda kushinda ugenini.
Ndio.
Kwa sababu gani? Kwa sababu alikaa muda mrefu hajapata matokeo ya ugenini. Sasa ukiangalia Azam na Singida kwa level zao zonazo kwenda kushinda ugenini ni kitu kikubwa sana kwao, ambacho kama tunahitaji kuzungumza mpira, maana yake wale ndio wakupewa pongezi kwanza kuliko hao waliocheza na opponent ambayo wamemzidi kila kitu. Sasa unajifanya hujasikia nimeweka karibu.
Hapo nimekuelewa.
Umenielewa? Kwa hiyo kesho nategemea mjadala kama kweli watu tunajadili mpira.
Ndio.
Kwenye uhalisia wake uzungumzwe sana mpira kwa upande wa hawa wadogo walioshinda kwenye mazingira ambayo hata wangefungwa tusingewalaumu. Maana leo Azam angepoteza mchezo ule au Singida Black Star, hata angetoa sare au Singida angefungwa goli moja bila Azam. Yaani isingekuwa issue kubwa ya kusema kwa nini, kwa sababu hawa ni watu ambao ni wachanga kwenye mashindano haya, lakini wametusurprise, wamekwenda kupata matokeo alama tatu. Niwapongeze wachezaji wa Azam, wamejituma. Feitoto bado anaendelea kuonyesha ubora wake kama ni mchezaji mkubwa na anastahili kulipa fedha nyingi katika nchi hii, kwa sababu wewe huwezi kulipa mafedha mengi alafu ikawa international game unashindwa kuonekana.
Kimataifa.
Kwa hiyo nimpongeze Faisal. Kwa mimi binafsi yangu naona ndio mechi ya kwanza Faisal kuibeba timu kimataifa. Yes, and hakuna timu, hakuna mechi ambayo ametoa mchango mkubwa kimataifa kama jana kwa Faisal yani. Kwa mimi jinsi nilivyomfuatilia Faisal, kwa Faisal namfuatilia toka kwa Yanga, sijawahi kumuona Faisal akichomoza kwenye mchezo wa kimataifa kama mchezaji bora, sijui kama akishakuwa mchezaji bora akiwa Yanga kwenye mechi za kimataifa.
Kajitoa.
Alikuwa ni Faisal ambaye kwenye mechi za ndani anakupa vitu vingi, lakini kwenye mechi za nje anakuwa na pressure kubwa. Lakini jana nimeona ni Fei tofauti ambaye anahitaji sasa kuidhihirishia Afrika kwamba yeye ni mchezaji wa aina gani na anaweza kufanya kile alichonacho hata nje mpaka Tanzania. Kwa hiyo napongeza Azam, kazi haikuwa nyepesi, unacheza na opponent ambaye umefanana naye kama nilivyotangulia kusema, lakini still bado unaendelea kucheza, unacheza mpira mzuri na unapata mabao mawili. Hii ni barabara sasa ya kufikia malengo ya kufuzu hatua hii na kwenda kujipanga kwa hatua inayofuata, lakini kazi haijakuisha.
Inayofuata.
Nimwambie ndugu yangu Abdul Karim, football haijai kuisha kwa dakika 90 wakati kuna michezo miwili. Kwa hiyo kinachobakia sasa hivi ni timu irudi jipange kwa ajili ya mchezo ujao, tena jipange kiroho mbaya, na Mungu akijalia mapema siku hiyo itakuwa sio siku yangu ya kufanya kazi. Nitaenda kumsupport ndugu yangu Abdul Karim mapema, nitakuwa pale complex kwa ajili ya kuchagiza chagiza nje huku tukisubiri mchezo uanze, twende tukashuhudie kile ambacho watakwenda kutupa vijana wa Chamazi kwenye mechi ya pili.
Umemuona Kitambara bora. Umeliona goli lake
Kitamara bora, one touch kamba. Una tap in tu, una tap in tu Chagamba.
Yaani imeguswa tu hiyo. Imebadilisha direction na
Wewe unataka control na tani, unaangalia Zimbabwe utafunga. Kila siku utakuwa unalaumiwa tu. Tap in tondoke. Kipa akicheza on target inakuwa saving, lakini unataka kutani tena uangalie kwanza Zimbabwe, uangalie kwanza Chamazi ulikotoka, baadaye ndio upige golini.
ndio.
Game over. Watu wanachukua mali wanaondoka.
Haiwezekani.
Kwa hiyo washambuliaji wengine wanapaswa kujifunza katika vitu kama vile wanavyoona, sehemu kama zile sio za kucontrol. Wana control nini?
Mguso mmoja tu.
Gusa moja on target unapata kamba, kwa sababu kipa mwenyewe anamsurprise. Hakutegemea kama yule goalkeeper, hakutegemea kama yule mshambuliaji atapinda ule mguu kwenye lile eneo.
Utapita ule dogo.
Alizoea vile washambuliaji wengi wa Afrika pale atakakatani ageuke hivi akevu. Ukitani manake beki wa kwanza anapishana naye, wa pili anakuja kuchukua mali.
Anachukua mali.
Hiyo ni hivyo ni vitu ambavyo tunaviona mara nyingi kwenye washambuliaji wengi wa Tanzania tuseme, ambao ndio tunaona sana. Sema kutapu hii mtu anataka ageuke geuke, aangalie tena alikotoka na nini. Sasa hiyo inakuwa inasaidia nini? Kwa hiyo jana yule jamaa ameonyesha kuwa yeye ni mtu gani anapokuwa kwenye box. Kwa hiyo kilichobakia sasa hivi ni kina Fei wanamlishaje ili baadaye tuje kuona ana mwendelezo gani kwenye mashindano mengine ambayo atacheza. Lakini kwa jana amefanya vizuri, nafasi mbili, moja anaweka kambani. Kwa hiyo ni mshambuliaji ambaye anahitajika kwenye mechi za Afrika ambazo hazihitaji nafasi nyingi ili kufunga. Kwa hiyo nimpongeze, amecheza vizuri kwa level ya timu anayotumikia na level mashindano, maana ni kitu kikubwa sana kwake.
Ukimwangalia Singida Black Star, si unamuona kabisa huyu anaweza katumbukia makundi kabisa au?
Yeah. Ni timu ya Clatous Chota Chama, mimi nimebatiza jina hilo sasa hivi. Timu iko mgongoni kwa Mamba Lusaka. Timu nyingi Mamba Lusaka angekuwa na uwezo wa kucheza hapa Tanzania. Ni siasa tu za mpira basi. Sisi bado tunazungumza kile kinachotolewa uwanjani.
Bado yani bado unamuona yule bado. Ndio tunachokiona, kuna timu hazina mchezaji wa pili.
Maana kuna kinachozungumzwa na kinachotolewa uwanjani. Ukiangalia kile anachokitoa Chama uwanjani, wewe unakuwa na wasiwasi gani kusema Chama anacheza timu yote kwenye nchi hii kwa kile anachokitoa uwanjani? Yaani kuna wasiwasi gani kwamba ukisema Chama anaweza kucheza timu yote kwa kile anachokitoa utakuwa
Na bado kuna timu kubwa zinakosa mchezaji kama Chama pia.
sasa Chama kaja Yanga, kiungo Aziz Ki kama za mfungaji bora magoli 23 kama sikosei.
Huyu aliyeisha.
Ilikuwa 23, ilikuwa 23.
Jumlisha ile yani assist pamoja
Ilikuwa 20 na magoli. Ni alichangia magoli mangapi?
na moja.
Magoli 21, kiungo namba 10. Hata kama wewe ndo Chama, unajua timu hii inakwenda, lakini itakuwa second. Kwa sababu mtu kamaliza kama mchezaji bora, kamaliza kama mfungaji bora kwenye eneo la kiungo. Lakini unamzungumza Clatous Chama ambaye angekuja Yanga kwa Aziz Ki yupo, saizi asingekuwa Black Stars. Yaani ingekuwa ni Chama ambaye anapata muda mwingi wa kucheza akiwa na Yanga. Saizi Chama asingekuwa Black Stars, angekuwa bado kwa Yanga pale pale. Lakini kwa sababu inaweza kwa gharama zake za kumwafford ni kubwa, lakini Yanga alikuwa na Aziz Ki, kwa hiyo yeye alikuwa anaingia pale ndo nafikiri pale ndo valuation ya Yanga, ya Chama iliposhuka. Lakini ukiniambia kwenye mguu wa Chama kwamba mpira umeondoka au kwenye akili ya Chama ile football brain imeondoka, nitachukua muda mrefu sana kukula. Tanzania kwa sasa hivi kwenye ligi yetu labda tumsubiri Mohamed Doumbia.
Labda tumsubiri.
Mohamed Doumbia Kwenye matarajio ya kufikia level ya football brain ambayo Chama alionayo, tumsubiri Mohamed Doumbia.
Lakini kwa mpaka sasa hivi bado
Yes, bado. Kwa sababu hata Azizi kaja kucheza kwenye nchi mpaka anaondoka, alifika level ya Chama kwenye football, kwenye brain ya mpira.
kwenye brain, tunamaanisha brain.
Brain tunazungumza hapa, miguu ni kitu kingine, lakini akili ya football. Ndio maana kuna siku tunamzungumzia Ronaldo na kuna siku tunamzungumzia Lionel Messi. Tukitaka kuzungumzia ubongo wa football wa duniani kwenye miaka 50 tunazungumza Lionel Messi. Waliofunga kwa hata kina Pele alikuwa anafunga huko. Lakini tunazungumzia akili ya mpira.
Football brain.
Sehemu ambayo wewe utarajia atafanya kitu fulani ndio anafanya. Ndio maana yangu hapa. Kuna sehemu Clatous Chota Chama alifunga bao moja, alitufunga mashabiki wa mpira tunaoangalia ambao tupendi timu yake, akawafunga viongozi wa benchi la ufundi ya timu yake, akawafunga mashabiki wa timu yake, timu pinzani, mpaka wachambuzi.
Goli gani hilo?
Hata kama mchambuzi anasema macho yako anaona kama mimi, manake yeye mwenyewe macho yake yameona maajabu. Chagamba. Football sio mapenzi Chagamba.
Ndio.
Football inachezwa hadharani, ukiwa na kitu akifichiki kama pembe la ng'ombe, lazima ataona tu.
Watu wataona. Ndio.
Kwa hiyo Clatous Chota Chama unazungumza mchezaji mwenye akili ya mpira ambaye kashapita Tanzania kwenye eneo la ushambuliaji kwenye miaka 20 ambayo mimi nimemshuhudia. Kama kuna mtu anaweza kunitafutia mtu mwingine mwenye akili ya Clatous Chota Chama kwenye eneo la ushambuliaji. Kuna beki na mali choma nyama Chama alivyoondoka. Kama anapiga na JKT Tanzania kule.
Alichoma nyama. Mtu akapita hivi.
Masiala ni. Kulikuwa kuna mechi moja alicheza, alikuwa anacheza JKT Tanzania, si ulikuwa wale wengine nani wale makina Masaubiri watu nani wale shooting kama anapiga wale Chama akaua faka kama John Raphael Boko.
Ruvu.
Boko anagusa na tapu ile. Alafu leo wachezaji wa Simba wote wanamkimbilia Clatous Chota Chama.
Nimo ndani.
Hiki ni kitu ambacho Mungu anambariki akiondoka kama anavyoona Pele na ufalme.
Ndio.
Mtu mweusi kama Mike Finance, lakini wazungu wanakubali kama huu ndo mchezaji, ndo goat wa dunia. Kwa hiyo ukiwa na kipaji kama kile akifichiki, kwa hiyo Chama anachokifanya utampima Chama kwa Chama. Sasa utampima Chama kwa kiungo gani?
Yeye kwa yeye.
Chama unampima kwa namba 10 gani? Yaani akili ya Chama kwenye eneo namba 10. Ukitaka kumpima na kiungo mwingine nani?
Pagumu hapa. Hapo pagumu.
Kaya kiwa nani si hata Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua ni mzuri kwenye mguu wake, una macho sana, lakini tukizungumzia ile akili ya mpira, sehemu ambayo hatuamini anaweza kafanya hiki kitu ni Clatous Chota Chama.
Mguu.
Huyu ni mwanaume. Kwa hiyo niwapongeze Singida, lakini nimpongeze Clatous Chota Chama, bado anaendelea kuonyesha kwamba yeye ni mchezaji ambaye akili yake ina miaka 5 tena mbele ya kucheza soka la ushindani. Kwa sababu soka la Afrika Chagamba, watu wanatumia wachezaji wakubwa katika vilabu vikubwa sana Afrika. Sisi hatuoni. Yaani umri huu sisi tunaangalia kwenye umri. Lakini tukienda kwa mabingwa Afrika Chagamba tunakutana na miaka 40. Beki namba 3 wa National Al kacheza mpaka miaka 41 Chagamba. Bado nazima miaka 41, unasemaje? Hapo watu wala Al walikuwa wanaangalia umri au wanaangalia uwezo wa wale jamaa?
Uwezo.
Sasa na sisi tubaki huko huko sasa hivi. Kama tukiangalia uwezo wa Chama, ana uwezo wa kucheza hata vijana wenyewe miaka 20 na wazidi.
Huko huko.
Kwa hiyo nimpongeze Chama, amekuwa kwenye consistency kubwa, sio kitu rahisi, zaidi ya miaka sasa hivi 8 au 9 ana perform kwenye level mzuri. Hiyo sio kazi ndogo. Kwa hiyo nimpongeze na Singida niwapongeze chini ya Mwalimu Gamondi master huu. Kwa mimi na manake Ibenge anafuata Gamondi katika walimu waliokuwa kwenye nchi yetu sasa hivi. Katika walimu wakubwa waliokuwa kwenye nchi yetu sasa hivi ukimtoa Florent Ibenge manake ni Miguel Gamondi. Hawa ni walimu wakubwa ambao sina wasiwasi.
Alishaonyesha maajabu mengi.
Labda itokee tu bahati mbaya unaweza ukafanya huku vizuri, huku ukafanya vibaya, lakini ukizungumzia level ya kufundisha mpira ya Miguel Gamondi kwenye soka la ukanda huu Afrika Mashariki, sidhani kama kuna mtu ana wasiwasi naye kwenye mifumo au kwenye uwezo wake wa uwanjani. Ni mwalimu ambaye anaweza akakubadilikia siku ukashangaa huyu mtu amewezaje kuidhibiti timu kama hii kwenye mazingira haya na wachezaji alionao. Kwa hiyo huyo ndo mwalimu ambaye tunamhitaji sana kwenye soka la ukanda kwetu, ambalo kwenye timu zetu wachezaji wenye uwezo mkubwa wanakuwa wachache sana kuliko wale ambao wana uwezo wa kawaida. Kwa hiyo unahitaji mwalimu ambaye anao uwezo wa kusuka mifumo mizuri ya kwenda kushindana na mpinzani, na mwalimu mwenye uwezo wa kusoma madhaifu ya upinzani ya mpinzani yako wapi na ubora uko wapi, ili yeye apange timu na watu wa kwenda kuitumikia mifumo yao katika hiyo siku, hata kama uwezo wao wa kawaida wakaonekana wazuri kwa ule mfumo ambayo anakwenda kutumia. Kwa hiyo Gamondi ni mwalimu ambaye anaweza akabadilika wakati wowote akiwa uwanjani, hategemei kuanza vile vile na kumaliza vile vile, tofauti na walimu wengine ambaye anaweza akaanza akafanya tasabu na usione mabadiliko ya uchezaji. Yaani timu yes, wapo walimu wengi chaga, tuangalia mpira bwana. Kuna walimu wengine anaweza akaanza, anavyoanza hata dakika 60 akafanya mabadiliko, Uone mabadiliko ya uchezaji kwenye timu kubadilika, unaona tu katoka mtu mwingine kaenda mtu mwingine, tofauti na mtu unavyozungumza jitu kama Profesa Nabi labda katoka yake liko Yanga Afrika, mpaka alifika wakati mtu kapanga sema, ukimwona Profesa Nabi anafanya hesabu tatu ujue ni mtego huo, kwa sababu timu akifanya zile hesabu inafanya nini, inabadilika kwenye uchezaji.
Hamna kinachobadilika ndani. Kaingia mtu mwingine. Inabadilika.
Kwa hiyo Gamondi ni katika walimu ambao wana uwezo wa kufanya hivyo, na naamini Singida kama watamwachia Gamondi afanye vile professional wake anavyotaka, maanake na soka letu wakati mwingine limekuwa linaingiwa ingiwa sana na wanasiasa katika kuwaingilia walimu kwenye kutekeleza kazi zao. Wanasiasa simaanishi mpaka mtu awe kwenye vyama. Siasa inaweza hata wewe Chagamba ukawa mwanasiasa, tantalia zikawa nyingi, unamuingilia mwalimu katika kazi zake.
Kantalila tu.
Sizungumzi baada ya mchezo kuona zile kazi ambazo mwalimu anazifanya behind kabla ya kuja kwenye pitch. Wewe unaanza kuziingilia, kumpangia wachezaji fulani acheze, bana fulani leo bana hivi, daktari anaweza kusema bana huyu ana majeruhi, kama bana huyu kwa majeruhi anaweza kucheza, tumeungana mchezaji. Zile ni vitu ambavyo tunatakiwa tuviache, walimu wapange timu, tusubiri tuone kile anachokitoa uwanjani. Wakishakitoa kile sasa cha uwanjani ndio tunaambia Miguel ni mwalimu mkubwa, lakini kwa hili leo tumeona timu madhaifu hapa na hapa na hapa.
Umetuangusha.
Na mimi ninaamini Chagamba, kama kuna vitu walimu wanafanya kazi basi ni maoni ya watazamaji pia, kwa sababu walimu, kumbuka, ndio maana wanawekewa watu nyuma pale kwenye benchi kunakuwa kuna pressure. Umeona boxing jana zimetaka kutupa pale Botswana, Ile hali kumfuata Matola sasa hivi mwenyewe hata anaanza asikumbuke nini kitokea.
Ndio.
Hivi ni vitu ambavyo walimu wengi duniani tumeshuhudia wakifanya. Sababu hatuwezi kumwanalyze hapa Matola wakati mambo haya anafanya hata Jose Mourinho, mambo anafanya hata Ferguson.
Yanatokea hata mbali
Kwa hiyo ni vitu ambavyo walimu anakuwa na pressure kubwa. Unaona timu haichezi, opponent anakuja, unataka matokeo, lazima kuna hali fulani unaipata kama mwalimu. Kwa hiyo walimu nao wanachukua maoni. Hakuna mwanadamu ambaye atafanya kazi kwa kuchukua bila kuchukua maoni. Kwa yote nifunge interview yangu kwa kuzipongeza timu zote za Tanzania, hata Tanzania bara, maana matokeo ya visiwani sijapata kama kuna timu zimecheza. Wametutoa kimasomaso msimu huu. Unaweza mtu mwingine akanikumbusha ni lini tena tuliweza kushinda michezo ya nje mfululizo kwa timu zote nne mara moja ndani ya wiki moja tukashinda michezo yote minne.
kwa timu zote nne ambazo zimeenda kushiriki.
Mtu anaweza kunikumbusha kwa sababu siwezi kukumbuka kila kitu, lakini kwa kumbukumbu ya karibu manake hii naona itakuwa ni kumbukumbu nzuri kwangu. Kwa hiyo tuwapongeze, wamefanya kazi nzuri. Kazi haijaisha kama nilivyosema, wajipange kwa ajili ya michezo inayofuata, waje kutupa burudani, lakini kikubwa wasake matokeo ya kuwavusha hapa na kuelekea sehemu nyingine.
Tunaanza na Baijuni au na DJ Saidu?
Sedu apumue.
Apumue.
Wewe bwana Sedu unataka na wewe.
Majina yamekaliliwa hayo.
Kuna mtu mmoja pale kwenye comment anasemaga mimi nilikuwa nasubiria sehemu ya DJ Saidu tu basi. Mwanangu sana, mwanangu, unajua yule mwanangu sana. Nimetoka naye mbali sana. Saidu nimetoka naye mbali sana.
Inabidi watu siku moja wamuone.
Na nita hiyo inabidi kuna interview moja kapigwa pale ofisini, na ni mtu ambaye ni mwana Yanga mkubwa sana huyu. Ni mwana Yanga mkubwa kwenye lile kono la nyani huyu mtu alivua shati pale stejini. Ilipigwa nyimbo ile ya Marioo kama dakika 40 hivi. Akasema leo mtu kama hajapenda nyimbo hii aende. Sasa mtu kama huyu, na maana mtu anapenda Yanga mpaka yuko tayari kuharibu kazi. Huyu ni mtu mkubwa sana. Kwa hiyo Saidu ni mwanangu sana, shout out kwako, lakini mwanangu Bajuni, bila kusahau ndugu yangu Jerome kutoka USA, lakini Sheumari jana alifanya naye mawasiliano na bado yuko USA, hajaingia bado. Kwa subiri ndugu yangu Chagamba, usiwe na lakini wadau wetu wa kutoka Australia, shout out kwenu, mnatufuatilia na tunapongeza sana. Lakini ndugu yangu Sheikh Juma kutoka zake Arizona, kutoka zake nini hapa? Hapa nanitoka ndo pakumbukaga pale wapi Canada.
Canada.
Visiwa vya. Lakini mwanangu Mbise kutoka gerezani, mdau wangu mkubwa huu, Biva Mipango, tuko pamoja. Tusubirie mechi zijazo. Nafikiri sisi kuna mchezo wa ligi.
Awe kimoja tukishaisha hapo tukishamalizana nao ndo tunarudi kwenye ligi.
Tunaanza kumaliza mchezo wa pili, afu timu zote hizi zinasubiria kwanza kumaliza, si ndio? Basi tuombee dua waende wakafanya vizuri. Sio tena utake hata kuomba dua, nasubiri watu waharibu ili uje kwa kuwasema, watu waombee kwanza dua wavuke hapa. Alafu baadaye huko mimi nasubiria kwenye makundi. Nategemea timu zote ziingie makundi. Kule kwenye makundi ndio sasa tutaona nani ni nani na nani ni nani. Hapa sasa hivi tusubiri tuone nini kitatokea kwenye michezo ijayo, lakini nina imani timu zote zitafuzu, zitakwenda kwenye hatua inayofuata.
Bwana, shukran sana kwa kunifuatia mimi pamoja na mzee wa piga kichwani bado anapumua japo amesema msemo ashauachia kwa klabu yake moja kwa moja. Basi tuendelee kumuita Mr. Calling.